Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari fupi ya somo hili la Injili tuliyoisikia. Daima Yesu katika namna zake za kufundisha alipenda kutumia mifano, na leo hii anatufundisha nasi, anaongea nasi kwa njia ya mfano wa mwana mpotevu. Na hapa tutaangalia makundi mbalimbali tuliyoyasikia katika Injili hii. Kundi mojawapo ni kundi la Mafarisayo. Tutaangalia pia kundi la waandishi katika jamii hii ya Kiyahudi. Tutaangalia pia kundi lingine la mwana mpotevu. Lakini pia tutaangalia kundi la huyu kaka pamoja na huyu baba mwenye huruma. Na tunapoangalia makundi haya yote, nawaalika tutafakari na kujiona sisi tupo katika kundi gani. Sasa Wafarisayo ni akina nani katika jamii ya Kiyahudi? Mafarisayo, jina hili lilikuwa linamaanisha watu ambao walipenda sana kujionyesha, walipenda sana kujielezea, lakini pia walijitenga na jamii. Ni watu ambao walijitoa katika kufundisha na kuelekeza mambo ya usuyo dini ya Kiyahudi, lakini pia walifundisha juu ya sheria ya Musa kwa watu wa kawaida ambao hawakufahamu sheria hizi za Musa. Walikuwa ni wataalamu wa dini ya Kiyahudi, lakini pia waliwatangazia watu wengine neno la Mungu. Walijitenga na watu kulingana na sheria za Kiyahudi, wakiogopa kwamba wakichangamana nao basi watanajisika, wakichangamana na watu wa dhambi watanajisika, na hivyo walijitenga kabisa na wale wote ambao walionekana kuwa ni wa dhambi. Lakini kundi lingine ni kundi la waandishi katika jamii ya Kiyahudi. Hawa walikuwa ni wataalamu wa kuandika makala mbalimbali za kidini na zile zisizo za kidini. Walikuwa ni wataalamu pia wa kufundisha maandiko matakatifu, na wakati mwingine waliitwa wataalamu wa sheria. Na pia watu hawa katika Biblia wameelezwa kuwa ni wapinzani wa Kristo. Yaani makundi haya yote mawili, kundi la Mafarisayo na ili kundi la waandishi, ni makundi ya watu ambao walifahamika kama wapinzani wa Kristo. Hii huenda inatokana na mila na desturi zao pamoja na sheria zao ambazo daima ziliwadidimiza wenye dhambi na wanyonge, kwani hawakuruhusiwa kushirikiana nao katika mambo mbalimbali, na hivyo wao wenyewe walijiona kuwa ni watu wema na watu wanaostahili machoni pa Mwenyezi Mungu. Hivyo Kristo anapokuja, anakuja kukamilisha sheria hizi na sheria zote hizi kuziweka katika sheria moja tu, nayo ni sheria ya upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Ndiyo maana wakati wote huu Mafarisayo pamoja na hawa watoza ushuru walimnung'unikia Kristo, kwa kuwa Kristo alionekana anachangamana na watu ambao kisheria hakutakiwa kuchangamana nao, na watu hao ni wale wa dhambi. Ndugu zangu, katika Injili ya Mathayo ile sura ya 18 aya ya 12 hadi ya 14, Kristo anaposema, mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea, je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Na hili linaonyesha wazi ule utume wa Kristo ambao ulikuwa ni tofauti kabisa na mtazamo wa hawa Wafarisayo pamoja na waandishi. Kristo alikuja kuhubiri ili kuwakusanya wote. Alikuja kuhubiri ili kuwachukua wadhambi na kuwapeleka kwa Kristo.
Ndugu zangu, katika mfano huu ambao tumeusikia unaonyesha wazi kwamba ni jinsi gani ambavyo hawa Mafarisayo pamoja na waandishi walikuwa wamefungwa na kifungo cha mila, tamaduni na desturi zao, na Kristo anakuja kulegeza mila, tamaduni na desturi hizi kwa kuzifanya mila hizi, desturi na tamaduni ziwasaidie watu kuijongea huruma ya Mwenyezi Mungu na sio kuwatenga watu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kundi lingine ni lile kundi la mwana mpotevu mwenyewe. Huyu kwanza ni mnyenyekevu, ni mtu anayetambua makosa yake na hivyo yuko radhi kwenda kuomba msamaha na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunasikia kwamba alipozingatia moyoni mwake na sasa anatambua kwamba Baba anaweza kumsamehe, Baba ni mwenye huruma, yaani kupitia moyo wake anatambua makosa yake. Na baada ya kuona kuwa hakuna kitu cha kushibisha roho yake isipokuwa ni huruma ya Mungu tu, anakwenda kumkimbilia baba yake. Huyu mwana mpotevu anatufundisha kufanya tafakari ya kina katika mioyo yetu, ili mara zote tunapomkosea Mwenyezi Mungu na tunapowakosea wenzetu tutubu, ili nafsi zetu zishibishwe na huruma ya Mungu, kwani anasa, mali, vyeo pamoja na hadhi zetu kubwa katika jamii haziwezi kushibisha roho zetu isipokuwa huruma ya Mungu pekee. Na kundi lingine ni hili la baba wa hawa wana wote wawili, yeye ambaye kwanza anaonyesha kwamba wana wote wawili walikuwa wamepotea. Huyu ni baba anayemwakilisha Baba wa mbinguni, baba mwenye huruma na mapendo na anayejali kwanza utu wa wengine, kwani licha ya mtoto wake kutenda maovu, lakini anaporudi kwanza anamhurumia, na hata tunaona namna anavyompokea. Kwanza anambusu. Busu hapa linaonyesha alama ya msamaha na amani. Pili, anamvika vazi lililo bora ambalo linaonyesha baraka kwamba baada ya kutubu mtoto amebarikiwa na sio mtumwa wa dhambi tena, yaani amevishwa utu mpya. Tatu, akatiwa pete kidoleni na viatu miguuni. Hii ni kuonyesha yeye ni mtu huru katika roho yake na mwenye heshima. Na nne, anachinjiwa ndama aliyenona na kusherehekea kwa furaha na nyimbo na michezo. Hii ni kuonyesha kuwa amekubaliwa na makosa yake yote yamesamehewa. Ndugu zangu, kama baba wa wana hawa wapotevu anavyosema ya kwamba huyu mtoto wa kwanza alikuwa amekufa, hiki ni kifo cha kimaadili au ni kifo cha kiroho, yaani ametengwa na Mungu, amejitenga na Mungu, ameenda mbali na Mungu. Lakini pia anaposema amefufuka, yaani alikuwa amepotea naye ameonekana. Katika toba mtoto amezaliwa upya na kuwa mpya, kwani hizi zawadi zote za baba kwa mwana zinaonyesha msamaha kamili wa baba kwa mwanaye. Huu ni msamaha wa Mungu Baba yetu kwetu sisi wote ambao tunatubu. Lakini huyu mtoto wa mwisho kabisa, yeye anaonyesha kutokukubaliana na msamaha ambao anautoa baba. Hii kwetu itufundishe kwamba Mwenyezi Mungu anachukia pale ambapo sisi tunaziba baraka kwa watu wengine. Tunanung'unika pale ambapo watu wako tayari kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika Injili hii tunajifunza kuwa na sifa za huyu baba mwema ambaye anabeba sifa za Kristo, Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema ambaye anakuwa ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Anayatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Anawajua kondoo wake Na ndio maana tunaona baba huyu anawapokea wanaye wote wawili kwa upendo. Ndugu zangu, tuhitimishe kwa kusema kwamba kipindi hichi cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunasisitizwa kufanya toba. Ni kipindi ambacho tunasisitizwa kumrudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Baba mwenye huruma ambaye daima yuko tayari kutupokea wote, yuko tayari kutusamehe. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspar del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.